Ni hatari sana, ni hatari na nusu, ni hatari kamili, ni hatari kuliko hatari zenyewe. Hii ni hatari gani haswa? Unaongelea hatari gani bwana Mizozo? Mimi naongelea Burevestnik missile, Burevestnik nuclear powered missile, kombora la kinyuklia la Urusi hilo. Kombora lenyewe linatumia injini inayotumia nguvu za nyuklia. Kombora lenyewe linabeba kichwa cha kinyuklia, yani nuclear warhead. Kombora lenyewe linafyatua nyuklia ya hali ya juu sana. Kombora lenyewe hakuna ulinzi wa anga duniani unaoweza kulizuia. Yaani hakuna mfumo wowote ule wa makombora duniani unaoweza kuzuia Burevestnik ya Urusi. Mpaka Marekani, mifumo ya ulinzi wa anga kule Marekani penyewe iko inatafutana, inatafutana, inakonyezana, inaulizana, inasema ni kitu gani hiki kimezinduliwa kule Urusi, kikija sisi tutafanyaje? Mifumo ile inajiuliza uliza kila siku. Ni rais wa Urusi Vladimir Putin alizindua mwaka 2018, alizindua mradi wa kuunda kombora hilo. Lilipofanyiwa majaribio, NATO wakaipa jina la Sky 4. Kombora hili linaweza kushinda kila aina ya mifumo ya ulinzi wa anga duniani na lina umbali wa karibu usio na kikomo. Rais Vladimir Putin alisifu kombora hilo kama silaha ya kimkakati, akisisitiza uwezo wake wa kuruka katika miinuko ya chini na kudumisha mwendo wa kasi kwa umbali mrefu. Hii kulingana na yeye inafanya kuwa lengo gumu sana kwa mifumo ya kisasa ya ulinzi wa makombora. Putin alidai kuwa kombora hilo linaweza kushambulia maeneo bila kugunduliwa. Ndiyo, linasafiri masafa yasiyo na kikomo na linaweza kukwepa mifumo yote ya ulinzi wa makombora ya Marekani. Katika hotuba yake, rais wa Urusi alikuwa ameelezea kuwa kombora hilo linatumia nguvu za nyuklia na haliwezi kushindwa na linaweza kushinda mifumo yote ya kujilinda makombora. Kombora hili linatumia nguvu za nyuklia, linadhaniwa kuwa na masafa ya kati ya kilomita 20,000 mpaka kilomita 30,000. Linadhaniwa tu, wanadhani dhani tu, hawana uhakika tu, wanafikiria fikiria tu kwamba kilomita zake ni kati ya 20,000 mpaka 30,000. Hatari na nusu, hatari kamili, ni hatari si kawaida. Ingawa inabakia kuonekana jinsi kombora la nyuklia la Urusi lilivyo na ufanisi, kupelekwa kwake kunaweza kuibua wasiwasi kwa nchi za Magharibi, kwani lina uwezo wa kuikumba nchi yoyote ile mwanachama wa NATO, na masafa yake marefu ni baraa, ni baraa, ni baraa kamili. Kombora hilo lina uwezo wa kubeba kichwa cha nyuklia na urefu kwenye kombora hilo linaweza kuruka urefu kama tulivyosema, ni mita kati ya 50 mpaka 100. Fikiria linaruka mita 50 mpaka 100. Kitendo cha kuruka umbali wa chini, mwinuko wa chini, kinafanya kombora hili kuwa vigumu sana kwa mifumo ya ulinzi wa anga kuizuia. Hii ina ukweli ndani yake. Fikiria tu kwanza, mwanamizozo, ndege zisizokuwa na rubani zinavyopaa ule mwinuko wa chini kabisa, zinaleta madhara gani duniani? Hazigunduriki, zinashambulia, zinaharibu. Sasa hili ni kombora mita 50 hadi 100. Inaaminika kuwa linatumia injini ya ramjet, ambapo mtiririko wa hewa utachemshwa na nishati ya kinu kidogo cha nyuklia na kupelekea kombora hilo kufyatuka kwa msukumo wa kasi kubwa. Sio lazima kuwa na kichwa cha nyuklia, hapana. Faida yake kuu ni uwezo wake wa kusafiri masafa marefu sana, na kutokana na hilo itakuwa na uwezo wa kuvunja njia na maeneo ya ulinzi wa anga kote ulimwenguni.
Uwezo wa Burevestnik upo katika mfumo wake kabambe wa kusukuma nyuklia. Wakati makombora ya kitamaduni yanaendeshwa kwa injini za kawaida, yenyewe inatumia injini iliyokuwa powered na nyuklia. Watafiti wa Kimarekani wanasema kwamba Urusi imepeleka kombora la Burevestnik kwenye kituo cha kuhifadhia vichwa vya nyuklia. Kituo hicho kinajulikana kama Vologda 20 au Cheboksary. Mahali hapa Vologda 20, yani Cheboksary, eneo ilikojengewa hifadhi ya kombora hatari sana, kombora la ajabu. Eneo hili liko takribani kilomita 475 kaskazini mwa Moscow, yaani liko karibu sana na mji mkuu wa Urusi. Inasemekana kwamba kupelekwa Burevestnik huko Vologda kungewezesha jeshi la Urusi kuhifadhi makombora yenye silaha za nyuklia kwenye vyumba vyake, kuruhusu utayari wa kurushwa haraka sana pale inapobidi. Ripoti imezuka muda mfupi baada ya Urusi kusema kwamba itabadilisha mkao wake wa nyuklia kutokana na Marekani kupeleka silaha zake za nyuklia huko Ujerumani. Inaitwa Burevestnik. Watu wameanza kutafutana. Can you imagine? Sarmat ni cha mtoto, Kinzhal ni cha mtoto, Yaani kila aina ya kombora, torpedo, hypersonic, barana nusu. Urusi kweli wameamua. Watafiti wa Kimarekani wanasema kwamba hii ni hatari sana. Wanasema kombora liko tayari sasa hivi kurushwa muda wowote. Wao waliligunduaje bwana? Eti walitumia system ya Google Earth kugundua kombora hilo lilipo. Na mimi ngoja nije niingie kwenye Google Earth nione Burevestnik iko wapi. Hatari inawanyemelea wa Ukraine, hatari inawanyemelea wa Magharibi, hatari inainyemelea NATO. Ifikirie kombora matata sana lile linaitwa Iskander M. Iskander M uharibifu wake unafahamika. Iskander M kizaza chake kinaeleweka. Fikiria kombora hatari sana la Sarmat. Fikiria kombora sana hatari la Torpedo. Hatujaongelea KN na wala hatujaongelea makombora mengine yanayotolewa na nchi nyingine kama Irani, Fatah na mengineyo. Sasa inaongezeka Burevestnik. Hii yenyewe ikija ni nyuklia tu, wala haiulizi yenyewe. Hatari, hatari. Mifumo ya ulinzi wa anga Marekani, NATO wanahaha sana. Wamepiga sana kelele, wanajiuliza sana, na wengine wameanza kuiponda ponda Burevestnik kwa sababu hawana namna. Hapa ndipo alipowashinda mwamba, hapa ndipo alipowaonesha mwamba, na hapo ndipo alipowaambia mtazisoma namba. Ni nani huyo? Ni Vladimir Putin. Anawaambia kina nani hao? Anawaambia NATO na nchi nyingine zote za Magharibi.